Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Kaja mkombozi, mnaanza vita, pigana sana, lakini nasema nimetumwa na Mungu. Hayupo mwenye kunitikisa, hayupo mwenye kuniyumbisha, hayupo mwenye kunitikisa. Nina ujasiri wa kimungu, sio ujasiri wa mapepo. Nina ujasiri wa kimbingu, umetoka Jerusalem kwa Baba. Sema amina kanisa pale. Najiamini. Huyu mama najiamini, yes. Tena unakosea kusema mama. Mama huwa hajiamini, ila baba ndiye anajiamini. Sema amina watumishi wa Baba. Sema tena amina watoto wangu. Hawa wameshakunywa roho ya Zumaridi. Wamekutana na Mungu waliomtafuta miaka mingi hawajampata. Wanakemewa dhambi, wanashuka chini ya mkono wa Mungu mpaka turehemu. Wanakwenda kinyume, wanarekebishwa na wanarekebishika. Wewe unawakemea dhambi, wazinzi wako momo ndani mwako wakemei, majambazi wawakemei, wachawi wanakuloga mpaka na wewe. Kanisa haya, Huyu mama afanye utaratibu wa kisheria, achukue hatua, amekosa, nimekosa nini? Kuponya watu, kuwaponya watu. Sasa serikali inamwangalia tu, unazidi kuaminiwa, lazima niaminiwe kwa sababu watu wanapona. Serikali ya Tanzania inatafuta sana amani, inatafuta sana kitu amani, watu wawe na amani. Sasa leo mfalme analeta amani kwa watu wote, wewe unataka kumpinga, utaniweza wewe? Utaniweza wewe? Utaniweza wewe? Huwezi. Fanya ufanyaje, sitikisiki, siyumbi, siogopi. Ninayemwangalia ni Mungu aliyenituma akaniweka duniani. Sema mimi na wanadamu, kanisa zima. Pambaneni na wachungaji wazinzi huko, mnawaona mpaka kwenye mitandao. Kuita lango ndio kashfa. Sasa watu kama wamepona lazima uite lango. Sasa uite Yesu lango wakati unaponya Zumaridi. Unaangalia uite Yesu lango. Yesu amemtafuta huko mpaka kaota vipara. Hajawagusa hata chochote hakuna. Sasa leo amekuja kwa Zumaridi, amekutana na Mungu. Kuanzia mafundisho mpaka mahala kwa amani. Wanaishi kwa amani, wana furaha zote. Lazima waimbe Zumaridi ni lango. Teni Zumaridi mlio asali, inueni bendera mkae tayari kwenda naye Sitikisiki. Lakini yumba mimi siyumbi. Niko vizuri, niko comfortable. Nina relax muda wote. Nina amani. Siogopi, maana aliyoko juu yangu ni mkubwa. Mtanipinga sana, mtaweka vikao mpaka watu 10,000. Mnamwongeleaga mtu mmoja tena jinsia ni ya kike. Si kwamba ni aibu. Unajua ni aibu hii? Hii ni aibu. Ni bora kama ningekuwa ni mwanaume mwenzenu hapo mngejikakamua. Sasa mnakaa kikao watu karibu 10,000. Mnamkalia mwanamke, ambaye mimi ni mwanaume. Mwanaume. Kama ningekuwa ni mwanamke mngeshanibinua siku nyingi mno. Mngeshanibinua na kunizika. Mnanitafuta kuniua. Mnatafuta mambo mengi kunifanyia. Hata maajabu mpaka mnachukua picha zangu YouTube kwa wachungaji wazima, mnakwenda kwa waganga, waganga wanawafukuza mbali na picha zao na picha yangu. Mnaamua sasa kunichafua tu. Hapo napo pia nafikiri mnanichafua, mnanitangaza. Simameni watoto wangu. Yesu walimkimbia kina Petro kwa sababu ya vita vya Wayahudi. Maneno wakarudi nyuma, wakaogopa Wayahudi, Mafarisayo. Wakarudi nyuma, wakamwacha Yesu akatembea peke yake mpaka Mungu alipokuja kumtukuza duniani, ndipo mitume wake wakarudi sasa. Sasa nilikuwa nimeenda kulima shambani, wewe hapa tukomae wote mpaka tufike ng'ambo. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Komaa kabisa. Vita ni vikali sana. Tunaojua ni sisi ambao tunaomba. Vita sasa katika ulimwengu wa roho ni vikali sana. Wewe angalia mpaka Illuminati, Freemason, Vaida, waganga, wachawi wameungana kutafuta nguvu ya kumbinua Zumaridi. Unaona mama, wamekuwa kitu kimoja. Waganga, wachawi, Freemason, Illuminati, Vaida, mitandao yote ya kishetani wameungana, wanatafuta nguvu ya kumbinua Zumaridi. Mtaniweza? Ehe. Sema mimi na mfano. Vita ni vikali. Kwa hiyo wewe unapaswa uvae ujasiri wa hali ya juu. Simama kabisa. Vaa ujasiri. Jambo lolote lile lisikuangushe. Asiyekubali kushinda, huyo sio mshindani. Pigana kabisa katika ulimwengu wa roho. Ukiona kuna kitu kimekuvaa, mwambie wewe nimekujua. Shetani, beba mabegi kwa Zumaridi sitoki. Toka wewe. Sema amina Bwana mfalme. Sema amina tena Bwana mfalme. Shetani anaweza kukupandia roho ya kukufunga usimwamini Zumaridi, kwa sababu anajua kwamba utakapomwamini atakosa nafasi ya kuchezea. Sema amina Bwana mfalme. Wewe mabinti niongelea uchawi, kuna kale kadogo kale kaliongea kwamba baba tulimfunga kabisa ili asikuamini, tukamfunga ili kusudi tumpate tumtoe kafara. Kwa hiyo roho yake tukaifunga, akawa na mashaka na wewe. Haya mashaka tuliyaweka sisi ndani yake, tukayapanda ili kusudi asikuamini, maana atakapokuamini kusudi letu ya kumtoa kafara linashindikana. Umeona? Kwa shetani anaweza kapanda ndani yako roho ya kumchukia Zumaridi, kumbe anakutafuta akumalize, kwa sababu anajua ukimwamini Zumaridi mambo yote yanakuwa nini? Shwari. Kama ni mauti inatoweka, kama ni chochote kinateketea. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi, kwa sababu umeamini mwamba imara, mwamba usiyetikisika umeuamini. Sema amina Bwana mfalme. Mwamba usiyeyumba umeamini Anakutenganisha katika roho ili akubebe vizuri, ili akuharibu maisha yako vizuri, ili atakachue mpaka familia yako. Anakutenga na Mungu. Sasa usikubali kutengwa na aliyekuumba. Sema amina, mwana mfalme Ismaili. Simama kabisa. Kila aliyemwamini Mungu atamuona. Mimi nasema kila aliyemwamini Mungu muumba wa mbingu na nchi lazima atamuona. Haijalishi leo kwamba una hali gani, tembea hivyo hivyo, usitukane mbele za Mungu. Mungu anakuona sana. Baba anakuona. Simama hivyo hivyo ulivyo, usiyumbe hata kidogo. Mungu Baba anamtazama mtu mwenye ujasiri wa kupita porini wakati kuna simba. Sema amina, Bwana Mfalme. Kaangalie, naposema namaanisha kwamba mtu aliyesimama mbele za Mungu anasimama, haangalii kwamba na maisha gani, hatazami, anachokiangalia roho yake ipone, ndio Mungu wa kweli na iulisi ufalme wa Mungu. Mungu anamwangalia mtu kama huyo, na lazima mbariki, lazima mfutie mabaya, lazima, kwa sababu ameuona ujasiri wako, hautikisiki, hauogopi, hauyumbishwi na wanadamu, hauyumbishwi na majirani au na mume. Umeweka msingi imara mbele za Mungu. Lazima Mungu achukue kitambaa cheupe akufute shida zako, afute laana zako, afute mikosi yako, afute balaa zote, afute misukosuko katika maisha yako. Simama kabisa. Mtu yoyote aliyevunjika moyo katika safari kama hii, hakika umepotea, hakika umepotea. Utampata wapi Mungu kama huyu hapa? Simama kabisa. Ukipokea kweli, lazima upande wa pili ukuinukie. Shetani na shetani ni roho, lazima avae mwili wa mwanadamu ili akuyumbishe wewe, ili akupate. Vaa msuli wa imani. Tayari umeshaondoka duniani, umetoka duniani kwenye tabia za kidunia chafu zilizokuwa ni harufu chafu mbele za Mungu. Kwa waganga hizo ni harufu chafu, kupigwa chale hizo ni harufu chafu mbele za Mungu. Kwenda makaburini usiku wa manane mpaka unaitwa mchawi, hizo ni harufu chafu mbele za Mungu. Uzinzi wa sherati uliofanya, hizo ni harufu chafu mbele za Mungu. Mungu amekutoa huko, amekupa kweli yake, amekupandia hofu yake, amepanda na karama. Unataka kurudi kufanya kule kwa sababu ya mume au ya jirani au ya mjomba au ya shangazi au ya rafiki, akurudishe gizani? Mwambie nimeshatoka huko kula, nimeshatoka huko kwenye uchafu, sili tena hicho chakula, sili tena, nimeshapata Mungu wa kweli. Hata kama nashinda njaa, Mungu ananiona, sitakufa na njaa. Hata kama nakosa kodi, Mungu ananiona, sitatetereka mbele za Mungu. Lazima unapoipata kweli ya Mungu, lazima uinukiwe. Vaeni ujasiri. Sema amina, mwana mfalme. Huyu ni Mungu. Hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtatengwa na ulimwengu kwa sababu nyinyi sio wa ulimwengu. Unaona? Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtatengwa na ulimwengu kwa sababu ninyi si wa ulimwengu huu. Watawatenga, watawasumbua, watawainukia. Simameni, nishikeni, toeni neno. Sema amina, mwana mfalme. Kaka wewe usione ajabu kutengwa na mtu yoyote kwa ajili ya Zumaridi. Hata kwa Yesu Mwisho wa siku walimuona Mungu. Tunaangalia kina Shadraka, Meshaki na Abednego, walitengwa kwa sababu walipata kweli. Mungu akaruhusu moto wasugue ili watoke wakiwa na karama za ajabu ndani yao, za ajabu. Mungu akafanya hivi, akawaangalia kama hawaoni, wakapigana, wakapambana mpaka wakavuka, wakainamiwa tayari, mpaka hata aliyetoa sauti wakamateni hao, wafanye nini hao, na yeye pia akageuka kwao, akatoa na tangazo, wilaya yote ya Babeli mwabudu Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Lakini Shadraka, Meshaki na Abednego katika ile wilaya wasingesimama kiume wao, wanadamu wote wangeteketea. Wasingesimama imara kutetea kazi ya Bwana, kumtetea Mungu, ile wilaya yote ingeshuka kuzimu. Wanadamu wasingelimwona Mungu. Hata yule aliyetengeneza yule sanamu, hata yeye angeteketea. Msimamo wa Shadraka, Meshaki na Abednego uliokoa jahazi lote likamgeukia Mungu na likamjua, likaenda paradiso. Sema amina Bwana mfalme. Sema amina tena Bwana mfalme. Ujasiri hata wewe katika familia uko peke yako, Bwana wa Zumaridi, wengine wote. Sema amina Bwana mfalme. Halafu wanakuinukia, wanakutenga, wanakuona umepotea, wanakuona taira, wanakuona ngumbalo, kumbe wewe ndiye mwenye kweli ya Mungu ndani. Simama wakuone taira, wakuone mbwa, wakuone shenzi, wakuone mchawi, wakuone filimaso. Jibu ni kwamba simama imara mbele za mbingu na nchi. Wewe ndiye utakayekuwa mtetezi wa familia yote. Wewe ndiye utakayekomboa ukoo. Hawaelewi. Simama kabisa. Ukweli wa Zumaridi wewe ndio unaujua. Aliyoko nje haujui ukweli wa Mungu ndani ya kifua cha mwanadamu. Sema amina Bwana mfalme. Simama kiume. Vita ni kali. Tunaelekea kupigana vita ya dunia. Vita tunaelekea kupigana sasa kwenda kwenye mapigano ya shetani katika ulimwengu wa roho. Vita ya mwisho wa dunia. Kwa lazima pachachamae kote. Kwenye mwili panachachama, kwenye roho pamechachamaa. Kwa sababu kwenye roho panaanzia kwenye roho kuchachamaa, panakuja kwenye mwili kuchachamaa. Weka msingi na msimamo. Imeandikwa, ufalme utaondoka kwenda kupigana na ufalme, taifa litaondoka kwenda kupigana na taifa. Taifa ni imani ya Mungu na imani za Mafarisayo. Imani hizi tu, Mafarisayo wote ni imani hii ya mkono wa kushoto, na imani ya Mungu ni imani hii moja ndani ya mtumishi wako. Hiyo ndio taifa kwa taifa, ufalme wa giza kwa ufalme wa Mungu. Hayo ndio mapigano yaliyotabiriwa na Kristo, na ndio Jumanne kazi, Jumatano yanaanza mapigano hayo, Shetani na Mungu. Maana Mungu anapokwenda kutoa, tayari dunia yote inamrudia Mungu.
Sasa vita iwepo, shetani apigwe, aachie dunia. Mungu aje aitawale kwa matendo makuu, tupate cha kuongea kwa wanadamu. Wameandika kwenye gazeti. Na mimi nasema asante Zumaridi. Siumbi, semeni sana. Kama kuna mtu kaja kuwashtakia nimemlia pesa, basi ajitokeze. Aje. Anarudishiwa kwa sababu na uhakika, atokeze. Yoyote atakayesema kwamba nimemdanganya, nimemlia sadaka yake, atokeze kwa sababu na uhakika, atokeze nimrudishie sadaka yake. Na akitoka hakuna kusogelea. Hakuna kusogelea. Huyu ni mwanangu, mwanao alienda mbinguni au kuzimu. Huyu ni mwingine aliumbwa na Mungu. Huyu alitengenezwa na Mungu, huyu ni mwingine. Huyu ni mpya. Sio wako huyu. Si sadaka nikurudishia. Sasa wako yupo. Why? What for? Wako nizika. Huyu ni wa kwangu mimi. Kaa pembeni. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Simameni watumishi wa Mungu. Kama ningelikuwa tapeli, watu wasingepona magonjwa makubwa. Watu wasingelipona magonjwa makubwa. Tuna vithibitisho vyote vya matatizo. Watu wote waliotoa ushuhuda hapa wana vidhibiti vya matatizo yao. Mmebanwa, shukeni chini yangu niwape neno. Mmebanwa watumishi, mmebanwa, kazi kutongoza tu. Sema amina Bwana Mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Amesifiwa kwa lipi? Kwa uzinzi. Sema amina Bwana Mfalme ZumaridiNews. Simameni watoto wangu, shika ulicho nacho na ulinge nacho. Mungu lazima atafutwe. Wanaomtafuta si wanadamu. Kama angelikuwa ni mwanadamu wangeshanimaliza, kwa sababu ni Mungu. Wameshindwa kila mbinu, wamejaribu kuingilia hapo wameshindwa, wamejaribu kuingilia hapo wameshindwa. Mbarikiwe na mfalme. Naomba Jumapili mwambie watu waje washike mkono wangu, wapokee ulinzi, wapokee ulinzi. Hali ya hewa, hali ya hewa anaijua Mungu Baba. Kwa lazima na wewe sasa uungane na Baba Jumapili kanisani, chukua mkono weka hapa. Jumapili kanisani, chukua mkono weka hapa. Hali ya hewa ni mbovu kwa watumishi wa Baba. Barikiwe. Shetani amekaribia kuharibika na anaona kabisa na kwenda kuharibika. Kwa hiyo yeye anatafuta jitihada kukuangusha wewe ili kusudi amwaibishe Mungu. Barikiwe na mfalme. Simama kabisa. Nenda mtumishi wa Baba. Penye kweli pana vita. Sehemu ambayo kuna kweli pa baridi. Hebu angalia kipindi huko mkono kule mkono kushoto. Nani alikuangalia wewe? Vita gani uliipata? Hakuna vita yoyote, kwa sababu kumekalia kiti cha jamaa. Uko kwake kwenye ubavu wake, Mwambie sitoki na hela yako, kaa nayo. Sema amina mwana mfalme ZumariDi. Simama kabisa mtumishi wa Mungu. Mimi mwenyewe nilikuwa na marafiki wengi mno. Kahama huko. Lakini walipokuja kidogo tumeokoka hapa.
Wanaokokaga wazee. Wewe ni mwaka mtu wa miaka 22 umeokoka wewe? 23. Una akili wewe? Yaani unaokoka mtoto mdogo hivi miaka 22, 23 unaokoka wewe?
Makubwa jongo,
Kuanzia leo usinipigie simu. Utakula jeuri yako.
Mara wakakata wote mpaka leo. Mungu akanipa marafiki wapya wa katika roho. Ambao ni wewe. Simameni watumishi wa Mungu. Endeleeni kusonga mbele. Marafiki wote uliokuwa unaenda nao kilabu, uliokuwa unalewa nao, unakunywa nao pombe, unatembea nao kwenye mastarehe, unao leo? Leo unao? Lakini usilikuwa nao. Si kama unajirusha nao. Hapo ndio ujue Mungu amekutoa kwenye ufalme wa giza, amekuingiza kwenye ufalme wake Mungu. Lazima ufalme wa giza ukae mbali na wewe. Ukukimbie utawala wa shetani. Sema amina mwana mfalme. Sema amina mwana mfalme. Simama kabisa. Vita ni vikali mwana mfalme. Tumeelekea kwenye ukingo. Huu ni ukingoni. Filimaso wamejiunga, wamekuwa kitu kimoja. Na sisi tujiunge tuwe kitu kimoja, itokee nguvu kubwa ya kupambana nao. Nasi tuungane. Wao wameungana, wanatafuta nguvu eti ya kuzuia eti kina Steve wasitoke. Mungu ndiye aliyewaleta hapo. Hata hii vitu tunapambana vita, hiyo ni historia tu ambayo Mungu anaitafuta ili story ije inoge duniani. Lakini Mungu hawezi akazuiliwa na shetani. Hata angetafuta shetani mwingine akamtafuta. Shetani ndani ya wanadamu anajifanya yeye ndio kidume. Mungu ametulia kama haoni. Jifunze sana mtumishi wa Mungu. Shetani ndani ya wanadamu anajifanya ameinuka hivi. Mungu anajifanya ametulia. Kumbe simba mwenda pole ndio mla nyama. Mwisho wa siku wa kwanza anakuwa wa mwisho, wa mwisho anakuwa wa nini? Wa kwanza. Wote waliokuwa wa kwanza wanapigwa teke la nyuma. Songa mbele. Simba mwenda pole ndio mla nyama. Songa mbele mwanadamu, lazima nikutetee. Nisipovaa uhalisia, hakika mwanadamu mbingu hautailisi. Lazima nikutetee ili kusudi uepukane na jehanamu ya moto, ili kusudi uepukane na kuzimu. Lazima nivae uhalisia. Niko hivi katika ulimwengu wa roho, ninamwangalia ni nani anayemtafuta mwanangu, ni nani huyo? Wewe nimekuweka nyuma, wewe ni mtoto, mimi ninapambana hapa. Wewe nimekuweka kwenye mgongo wangu huko nyuma huko, mimi nakamata. Nani anayejileta kutaka kupeleka mtoto wa mfalme jehanamu? Nani anayejileta kutaka kupeleka mtoto wa mfalme kuzimu? Nani huyu hapa? Anasogezwa, anapigwa. Lazima kieleweke, lazima tumwone Mungu wa kweli. Lazima kikubwa usitoke kwenye mti wa uzima. Wewe ni tawi.
Maombi. Na kuanzia asubuhi naombea watu kule. Na hapa naongea na kuja nyumbani ingia tena kuomba. Kwa nini usimwone Mungu wewe? Kwa nini karama yako isikue? Kwa nini maisha yako Mungu asiyatazame? Wakati nakutetea kupitia kukuombea, wakati nakesha kwa ajili yako, wakati naomba kwa ajili yako, wakati nimeiacha dunia ni wewe nikufikishe mbinguni. Nimejitenga na dunia, nimejitenga na washerati wote ili nikufikishe katika ufalme wa Mungu. Lazima ufike, lazima ufike. Hata shetani angetaka kafara za wanadamu kutaka kumzuia Mungu. Mwaga sana wanadamu. Mimi simwagi sadaka ya mwanadamu, mimi natoa sadaka ya mnyama, lakini sadaka yangu ina nguvu zaidi ya kwako. Ubarikiwe na Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha mfalme. Ninakuomba uyashike haya. Sasa hivi watumishi wa Baba, huu sio muda wa kuacha kuja kanisani. Hali ya hewa iliyopo katika ulimwengu wa roho tunaijua sisi ambao tunaomba, tunaijua sisi. Vita iliyopo ni kali sana. Majumbani mnapokaa mnaiona vita, mnavyotukana na wanadamu, mnavyosengenywa, mnavyodharauliwa na kutusiwa kwa habari ya Mungu uliyempokea. Simama mtetee Mungu. Shadraka, Meshaki, Abednego walisimama kumtetea Mungu, watu watatu wakaokoa wilaya nzima. Walisimama kumtetea Mungu watu watatu, na mmoja akaongezeka kwa wanne. Wakasimama kumtetea Mungu, walimuona Mungu. Ile wilaya ilipona, ile wilaya ya Babeli, watu waligeukiwa na Mungu kwa habari ya watu watatu waliosimama kutetea imani ya Mungu. Tetea wokovu ulioupokea, usiuache uende zake, utatupa lulu ya samani. Siku ya Jumatano inaanza vita, tunaanza vita, vita ya mwisho wa dunia ya Helmagedon iliyoandikwa sasa inaanza, na Mungu atakaposema stop, ndio stop na maombi ya kufunua. Mungu ndipo anaanza kutoa watu wake. Songa mbele, mwambie roho yako izidi kuwaka mbele za Mungu. Mwambie tumekaribia kileleni, tumekaribia kufika kwenye kilele. Mbarikiwe na mfalme Zumaridi.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.